Nilikuwa hospitali kwa nini?
Habari ya mzee? Haya, huyu namjua Mr. Mzee. Mtu wangu wa jirani huko.
Umesaidika?
Niko sawa kabisa. Nimetoka MRI, wamenifanyia ma x-ray. Sana ngoja.
Kwa majina naitwa Michael Ndiba, nafanya na Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Nakuru County. Ilikuwa jana nikienda kucheki ball kwa nearby hotel just 400 meters from my home. I was watching football final jana around saa 3 tukiwa na watu wengi, kulikuwa kumefurika watu. Kwa meza ambayo nilikuwa nimekaa, kukakuja mtu mmoja akakuja akaniambia kwamba naitwa na mheshimiwa. Ndio nikamuuliza wewe ni nani? Akaniambia mimi ni security ya mheshimiwa Chebor wa Rongai. Nikamuuliza mheshimiwa anataka nini? Anasema anataka kukuona. Mimi sikuenda kumuona, niliendelea kuwatch ball tukiwa na wenzangu, na wenzangu walikuwa hapo wakanishauri, unaenda kumuona kwa nini? Si akuje akuone. Mimi nikaendelea na ball. Kidogo nikapata fununu kupitia kwa hawa watu wenye bar, wakaniambia huenda umepangiwa njama hapa, tafadhali ikiwezekana unaweza ondoka. Mimi nikaona maisha yangu inaweza kuwa hatarini, na nilikuwa na gari ya my friend. Nikaondoa gari nikapeleka nyumbani, then nikafikiria hawa watu naambiwa wamenipangiwa, huenda wanaweza nifuata. I decided to go back pale mahali nilikuwa, kwa sababu ndio niliona ni safe. Nikaanza kuona mpira. Kurudi pale ndio nilienda kwenye Chebor, nikamuuliza mheshimiwa, nasikia unaniita. Kufika tu alianza kuniattack na maneno ya siasa, akiniambia wewe huyu mwanamke gavana anakupeleka wapi, atakufanyia nini? Nikamwambia mheshimiwa, gavana yupi? Mimi si mwanasiasa, mi am neutral, siegemei upande wowote. Hii mambo gani unaniambia? Akaniambia pana, wewe sijui unataka nini kuhusu hii kiti yangu. Nikamwambia mimi si mwanasiasa mheshimiwa, sasa ni nini? Akasema kuna time juzi nimemwanika kwa Facebook akiwa kwa hiyo klabu akiwa mlevi na watu, ati nimemwekea kwa Facebook, nimemrusha. Nikamwambia huku kuna CCTV, simu yangu ndio hii, ingia hata kwa Facebook yangu uangalie. I can't do that, na siwezi fanya hivyo. Hapo ndio askari wake walikuja wakanitoa kwenda kunipeleka. Saa ile mimi nawaondokea, wakanifuata kwa mlango, wakanishika, ndio akanidunga na hivi na akanidunga, sijui alinidunga nini kwenye koo. Sasa mimi naugua koo yangu vile vile, nasikia dislocation, sijui walinifanyia aje hapa. But I'm sure ni CCTV footage itaonyesha what happened. From there nilienda polisi nikaripoti the incident, nikapewa OB, ndio nikakuja nikaenda hospitali ya Bahati District Hospital nikatibiwa, nikasikia tena maumivu yamezidi, ndipo nikakuja hapa Nairobi Women Hospital. Saizi nimepiga x-ray, MRI, wamenipiga, wameniangalia. Sasa daktari, ninangoja sasa matibabu yaendelee. Daktari wangu wako ni vile ameniambia kwa sababu nimetoka MRI, saizi nipumzike kidogo, alafu ataniona kwa muda mfupi.
Na hiyo club ilikuwa inaitwaje?
Panaitwa 1.9, is a restaurant out 400 meters from my home.
Na Chebor aliwahi kutishia siku nyingine?
Amekuwa mara nyingi tukikutana huwa ananirusha maneno, lakini sikuwa nayachukulia sana, anachukua tu kama kimzaha, lakini jana sijui what happened, na nafikiri kama tumeinteract na yeye labda once since achaguliwe, just once maybe, na ni hapo. Kwa hiyo anakuja tu my home pub hapo.
Na ni watu kama wangapi walikuattack?
Alikuwa na askari wawili wake, Ambao nawatambua kama askari wake, ambao nawajua, hata nikiwaona naweza watambua kwa sura.
Na mwenye hoteli alikuwa hapo?
Mwenye hoteli alikuwa a distance but within, alikuwa tu ndani ya hoteli.
Thank you very much. This morning I received a text message from Mr. Michael Ndiba informing me that he was rushed to hospital last night after being attacked by the honorable member of Rongai, Mheshimiwa Paul Chebor, last night at a club somewhere around Bahati at a place called Maili Kumi while he was watching soccer. And the exchange of words before he was attacked or allegedly attacked by his security personnel. So we've come here to this hospital to come and visit him, and we can see that there is some progress going on. And we are waiting for the doctor's report, but it is quite unfortunate that someone, an innocent Kenyan, who was enjoying his evening, having to be attacked because we hatuelewi ni kwa nini alivamiwa. Na ndio kila siku tumekuwa tukiambia Mheshimiwa Chebor, hii mambo ya kupiga watu na kuvamia watu, tumekuwa tukikuomba hii tabia uache na ukome, lakini hatujui ni kwa nini kila wakati, kila mara nimekuwa nikikwambia wachana na hii mambo ya kupiga watu, nikakwambia mambo ya baa, ondoka kwa baa, nikakwambia hii pombe itakuletea kisirani. Sasa ndio mtu wenyewe ako hospitalini, umemuumiza. Sijui utafurahi wakati mtu atakufa ama itakuwa ni vipi, but it is very unfortunate and we are asking the management of that club 1.9, tafadhali hiyo CCTV ya jana, tafadhali msijaribu kutamper nayo because it will be very crucial kwa hii investigation ya kumsaidia huyu Mike kupata haki yake. So we are just simply demanding justice for Mike so that we get a closure to this story, and justice must be done this time round because too many people have been injured through the hands and cruelty of this honorable member of parliament who is not so honorable. Na hii tabia lazima itakoma. Chebor, utawacha kuumiza watu wenyewe. Thank you.
Hey, jamaa
Nilikuwa nataka kukuua ama nini?
niletea goons.
Ilikuwa kama.